Rais Pierre Nkurunziza wa Burundi amerejea nchini mwake saa chache baada ya habari kuenea kwamba waandalizi wa njama ya mapinduzi wameinua mikono na kukiri kwamba jaribio lao la kuipindua serikali ya Burundi limeshindwa. Nicholas Wambua anaarifu.
Majenerali watatu kati ya walioandaa njama ya mapinduzi wametiwa mbaroni, huku mpinzani mkuu ambaye alikuwa kiongozi wa jaribio hilo Jenerali Godefroid Niyombare akiwa ngali mafichoni. Nkurunziza alifika nchini humo akiwa ameandamana na wafuasi wake wakitoa shangwe na vigelegele. Itakumbukwa kwamba zaidi ya watu 100,000 wamekimbia taifa hilo kutokana na mapigano yaliyotokana na jaribio hilo la mapinduzi. Itakuwa katika vitabu vya historia kuwa tarehe 15 mwezi Mei mwaka 2015 mpango mzima wa kupindua serikali ya Burundi iliambulia patupu. Hii ni baada ya Rais Nkurunziza kurejea kisha wapinzani wake kutiwa mbaroni. Nkurunziza alipokelewa na umati wa wafuasi wake alipowasili nchini humo kutoka mafichoni Tanzania. Ni mapinduzi yaliyolenga kukomesha mpango wake wa kugombea muhula wa tatu kwenye uchaguzi mkuu mwezi ujao. Hata ingawa mapinduzi hayo hayakufaulu, ya kuhuzunisha tasalia kuwa zaidi ya watu 100,000 wamebaki mahame katika nchi zingine jirani tangu mwanzo wa vurugu zilizoanza mwisho wa mwezi jana. Nicholas Wambua, KTN Leo, Nairobi.